Tendea kote takataka huko kuliko kumchukua Dogo Zuu. Maana Dogo Zuu sio mwanamke.
Kwa ni kongoro sio?
Ni kunguru. Yaani ukikatia tu hapa kupandisha ni mwanamke.
Ibada yes inakuwaje guys, I go by name the Kujanja Pro. This is Beyond the Vision TV na hapa tupo na bibi mkubwa ambaye ni shemeji yetu kwa Gatuso Wanyanga. Labda tumsikilizie guys, labda ilikuwaje ile ikafika hatua familia na Gatuso Wanyanga, sio? Be serious guys, listen to me. Mwanzo mwisho sio? Let's go. Dada vipi?
Oh.
Poa. Vipi lakini?
Safi tu.
Mzima?
Mzima kabisa.
Au si?
Sio kabisa, unyama mwingi.
Sio.
Sio.
Labda tungependa kujua hivyo ni kwa majina.
Naitwa Jalvi, ndio jina langu.
Sio? Unatokea wapi?
Natokea Burundi.
Sehemu gani?
Yaani Bujumbura Kinama.
Labda tungependa kujua hapa sasa hivi upo kempo. Tungependa kujua kwamba hapo Buja, alikuta Buja hadi hapa kempo ni nani?
Nilikuja na Gatuso Wanyanga.
Sio? Labda tungependa kujua wewe Gatuso Wanyanga ulimfamia aje Gatuso Wanyanga?
Tunajua ni mtu fulani mwenye brandi zake. Tena ni mwigizaji, tulijuana naye kupitia mambo ya hivyo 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 kwenye simu.
Labda tungependa kujua kati yako wewe na Gatuso Wanyanga aliyemcheki mwenzake ni nani? Ni wewe au Gatuso Wanyanga?
Yaani tulianza tu mahusiano kwenye simu, sijui kukomenti na yeye akajibu hivyo na hivyo, tukawa tumefahamiana.
Kwa hiyo ulicomment yani video ya Gatuso Wanyanga sio?
Ndio hivyo.
Ulikuwaje sasa?
Tukaongea huko hivyo kwenye simu, akanicheki hadi WhatsApp, tukafahamiana hivyo. Nikamwambia naishi Burundi, naye akasema nipo Burundi. Utafahamu. Ndio hivyo.
Labda tungependa kujua kwamba Gatuso kempo na issue gani sasa hivi?
Sina issue yoyote hapa. Mimi ni mgeni.
Labda tungependa kujua ndoto yako ni ipi haswa? Wewe ni mwanafunzi, ndoto yako ni ipi sasa hivi?
Ndoto yangu sasa hivi yani kuolewa.
Lakini kiimagine Gatuso Wanyanga amekuposti pale Facebook eti kwamba wewe ni mke wake rasmi ambaye very soon hapa mtapanga ndoa. Tungependa kujua kwamba sasa hivi wewe ni mke wa Gatuso Wanyanga rasmi au vipi? Au ni post sema vipi?
Hiyo issue yani iko wazi, ni hivyo hivyo tu. Kama gisi mmesikia ni hivyo hivyo.
Wewe unapenda sana Gatuso Wanyanga sio?
Yani sana sana tena sana zaidi ya sana.
Labda tungependa kujua ambacho kilikushawishi hadi ikafika hatua ukamkubali Gatuso Wanyanga ni kitu gani?
Ni mtu fulani tena mwenye muonekano wake ni mzuri. Na tena ni mtu mwenye brandi zake. Wewe pekee si unamjua mambo yake. Ndio hivyo.
Labda tungependa kujua wewe ni mtu wa staili gani au ni mtu wa kawaida tu?
Mimi sio modo, mimi ni mtu wa kawaida kama watu wengine. Ndio kwa kifupi.
Labda tungependa kujua labda pengine Gatuso Wanyanga akisema tu kwamba nataka uwe msanii, unaweza kukubali ama vipi?
Mimi siwezi nikakuwa msanii. Sipendagi tu.
Haupendagi. Unafanya ni kitu gani?
Sihofii kitu ila sipendagi tu kwa msanii.
Sio? Labda tungependa kujua nyumbani kwenu labda wanafahamu hicho kitu ambacho wewe umekifuata hapa kempo ama vipi?
Wanafahamu.
Nafahamu. Waambieje ile ikafika tu kwamba kwa kuvisa wazazi wako bana, dadi naingia kempo kwa sababu gani ya Gatuso Wanyanga? Labda alikwambia kitu gani? Labda ushauri nini?
Mashauri lazima iwepo juu kule nilikuwa kwa masomo, lakini sio kila kitu mpaka mjue. Mikokotano ilikuwa na kila kitu kimeishi. Kwa sasa niko free kabisa, niko poa.
Ila nikimagine hapa kempo kuna mademu wengi sana ambao wana bandi zao, sio? Alafu umetokea Buja, labda tungependa kujua kwamba hapa kuna Dogo Zuu, kuna Shani Baby, tungependa kujua kwamba tofauti yako na Dogo Zuu na labda Dogo Zuu na unamchukuliaje kama wewe?
Mimi namchukulia kawaida sana. Namchukulia kawaida maana nikimwangalia yani namuona tu kawaida sana.
Labda kimavazi au kistyle za muziki wake ama vipi?
Kila kitu hapana kimziki iko poa, ila kwenye mavazi na yani muonekano wake sio mzuri kabisa.
Ila hapo hapo nikikumbuka posti ya Gatuso Wanyanga ambaye nimewako sasa hivi mwako ambao ni very very soon hapa atakuwa nimewako ni ambaye ni Gatuso Wanyanga, sio bwana? Kamposti nani Dogo Zuu pale Facebook eti kwamba very soon hapa atakuwa na mke wake ambaye ni Dogo Zuu. Labda wewe Dogo Zuu kweli itakuwa rasmi kutangaza ndoa ya Anyanga na Dogo Zuu, itakuwa really kweli?
Hayo sio kweli.
Sababu gani?
Hiyo zo ni kiki tu za mtaani, ila sio kweli.
Lakini ipo really mzee. Sababu gani?
Naamini.
Haya Baridi sana kwa sababu gani? Comment zipo nyingi sana kwa sababu gani? Wanaendana sijui nini, mara huu wewe hujui kuvaa, mara wewe ni mtu mshamba, tulia mazingira. Wewe ni mshamba wa vipi?
Mimi sio mshamba sana. Wewe pekee unavyoniangalia unaona mimi nafanana kwa mshamba.
Labda tukipenda kujua utofauti wa Burundi na hapa Kempo, tofauti ni upi ambao umeona wewe kama wewe?
Zipo nyingi.
Kama upi?
Kwa maana Bujumbura ni mjini na hapa tuko kempo. Yaani tofauti ni nyingi, ona vumbi sijui nini, kila kitu tu.
Lakini mimi ninavyojua mtu akitongozwa na msanii, msanii wa gani ni mtu wa mademu mademu nini, labda unaweza kuvumilia Gatuso akachukua jiko la pili ama vipi?
Naweza nikavumilia maana sio mimi ndo wa kwanza.
Bana, yes, hapa ni Beyond the Vision TV, au sio bana? Hapa tupo live na bi mkubwa ambaye ni shemeji yetu ambaye upande wa Gatuso Wanyanga, au sio? Labda tukipenda kujua kwamba hivi Gatuso Wanyanga akimchukua Dogo Zuu awe bi mdogo wako, labda unaweza kujisikiaje kama wewe?
Naweza nikajisikia vibaya sana. Bora hata ende akote takataka huko kuliko kumchukua Dogo Zuu. Maana Dogo Zuu sio mwanamke.
Kwa ni kongoro, sio?
Ni kunguru. Yaani ukikatia tu hapa kupandisha ni mwanamke, ila ukishusha huko sio mwanamke ni mwanaume.
Bana, yes, hapa ni Beyond the Vision TV. Dogo Zuu popote ulipo amesema tu kwamba wewe ni kongoro, kunguru, au sio bana? Kuanzia juu kupandisha wewe ni mwanamke, kuanzia juu hapa katikati hapa kwenda chini wewe ni mwanaume, au sio bana? Au sio hivyo?
Ndio hivyo kabisa. Muonekano sio mzuri ila ngoma zake ni nzuri sana. Unazifuataga ila mtu mwenyewe hayuko poa kabisa kimuonekano. Yaani ukipandisha huku yeye mwenyewe kwanza alikuwa Bujumbura, nikamwona nikaona tu ni mtu fulani, yani shamba shamba fulani. Tena hapa nilipofika hapa hivi nimemwona huko sijui kwa Aronji na kina Nyago, nikasema ndo msanii mwenyewe huyo. Yaani ni mtu fulani wa chini chini sana.
Yeah, labda tungependa kujua kwamba ikitokea siku ambapo Gatuso Wanyanga amesema tu kwamba kila mke wangu wote ambaye ni mke wangu inabidi hawe mwanakomedia kama mimi, je, utakuwa tayari ama vipi? Kwa sababu wewe ni msomi, so utakuwa tayari ama vipi?
Mimi siwezi nikawa nani. Yaani tuseme vya kuigiza sijui vya kukua komedia siwezi nikakuwa.
Wewe nani?
Nitakuwa kama nilivyo. Mimi kwanza ni mtu ambaye nafoka sana mambo ya masomo. Siwezi nikawa mchekeshaji.
Basi. Yesu yao.
Siwezi nikazoea na siwezi nikapenda tu niwe hivyo.
Basi nipe tu neno moja kwa Dogo Zuu, labda pengine hajakuelewa au amekuelewa, basi mpe neno moja.
Neno moja, yani yeye tu hazidi kupambana kwenye mziki ila kwa muonekano hapo tumepigwa.
Ibara Yesu ilikuwa nami ndugu Janja Pro KM Tumbani, hapa ni Beyond the Vision TV. Nipo na Mosa nyuma kamera pamoja na Kelvin, au sio bana? Fanya kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu kwa wakati, au sio? Bye.